Naam baba, nipo kwema, alhamdulillah.
Kwema. Leo Yanga mliwini wapi kupata goli tatu?
Tuliwini kwamba timu jinsi ilivyosukwa. Mimi nampongeza Nabi, maana timu nzima imecheza vizuri na wale walikuja na kukalili kwao kwamba hapa kwa Mkapa hajawahi kufungwa. Sasa sisi tulikuwa vizuri kote kote. Wewe uogope Aziz Ki anakaa benchi, alafu kocha ana mifumo yake. Namsifu Nabi kwanza, dirisha dogo limetulipa. Kuanzia Musonda tumepata, umekuja bwana Kisinda ameletwa tumepata, umeona Mudathiri tumepata. Hao watu wote walikuja dirisha dogo wametuwezesha kweli kweli na wametusababisha chachu ya ushindi mkubwa sana. Sisi kuanzia Diarra mpaka mbele, yani haina haja kumtaja mchezaji mmoja mmoja, tumecheza vizuri. Tumewafunga goli tatu na mpira mwingi.
Unaweza kuuliza swali, nani leo anapaswa kuwa man of the match?
Katika timu yetu sisi man of the match mimi naweza kusema nikampa Nabi hata kama hajacheza pale.
Kwa nini?
Timu nzima imecheza vizuri, timu nzima imecheza vizuri. Yaani sisi unaweza kusema hii ni mpenani. Basi kwa vile tu tutasema kwamba lazima mmoja ndo achukue, lazima mmoja ndo achukue. Mimi nampa Mudathiri Yahya.
Mudathir Yahya.
Ya. Ametulia na amefunga. Kocha alisema tatizo lake labda ni kufunga, na kweli leo kafunga kwa muonesha kocha kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo Mudathiri Yahya amekuja kipindi kifupi, ana hata mechi 10, lakini Mudathiri Yahya ametuonesha kitu kwamba huyu tunaye mchezaji wa kujivunia hata kwa taifa letu. Mudathiri Yahya ni kioo cha jamii kusema kweli.
Amemweka nje Aziz Ki, ameanza na Mudathir Yahya.
Hatari hiyo, uogope kabisa. Aziz Ki amekaa bench. Na mimi nilikuwa naupenda mpira huu tangu zamani. Nabi, kwa sababu Nabi mwenzetu tunaweza kusema ni mtu wa rangi rangi, labda ni Mtunisia, amekumbuka. Unajua wale wenzetu wakijaga hata Waarabu, wachezaji wao wakali wawili wanaweka nje. Mnapiga purukushani alafu anaingiza. Ndio maana sisi Aziz Ki leo alianzia nje. Kwa hiyo purukushani zilivyoanza kaingizwa Aziz Ki, huyo hapa anaondoka. Mayele huyo hapa anaondoka, anatoa pasi ya upendo, Tuisila anafunga. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba Mudathiri tumpongeze, Mudathiri apewe nyota zake. Sasa hivi atakuwa na nyota tatu. Kutoka katika cheo cha V, sasa hivi ana nyota tatu Mudathiri Yahya.
Wanasema kwamba kocha Nabi ni kocha ambaye anayethubutu, anafanya sabu ambazo ni za hatari, na ndio kocha ambaye anaongoza kwa sabu.
Yes. Kabisa. Ndio.
Amemtoa nani? Amemwingiza Tuisila Kisinda.
Ndio.
Kisinda anaenda kuscore.
Ndio, ni kocha ambaye akiangalia mpira hivi anajua watu wanacheza formation ipi, anampanga huyu. Ndio maana hata beki, full beki akaziweka watu wote wa kupanda. Kamweka huku nani Juma na kamweka huku nani Lomalisa. Kwa hiyo anajua watu wote wanamwaga maji, wakienda mbele wanamwaga maji. Kwa hiyo ndio maana kaweka vile. Akasema mimi leo sikabi. Ukimwona tumepanga Kibwana Shomari unajua tunakaba hiyo timu. Kwa hiyo sasa tuko na hawa kumbe wako weupe tu hawa. Hakuna akiingia Mukoko akiingia nani, kuna watu hatari tu pale, umeona Aucho katikati alivyopatuliza. Kwa hiyo kweli kwanza watu tumeitikia wito, John Benjamin Mkapa tukaitikia wito na kweli tukaiona timu yetu jinsi inavyocheza, ikawa hadi chachu kwa wenzetu wa Simba, nao pia wana maneno yao kuhusu kwamba wamenipa hongera leo, watu wa Simba wametupa hongera kwamba mmecheza mpira mkubwa, tumewasifia.
Kwa nini unawasemea?
Hapana, ndio muulize mwenyewe.
Twende kwa shemeji. Kweli ulitoa hongera?
Kiukweli sio mimi tu, baadhi ya mashabiki wengi sana wa Simba wametoa kongole zao. Yanga kiukweli wamecheza mpira mkubwa, yaani mpira ule ule kabisa wa kimataifa wa CAF kiukweli. Yaani pongezi kwao. Umeona eh? Sisi tumeteleza jana kwa Mkapa atoki mtu, matokeo yake yametukuta aliyotukuta. Mi kwangu yameshaisha na nimeshasahau. Hapa tu mechi zinazofuata naomba Mungu tupate matokeo.
Wewe umesahau, lakini kuna kitu cha kujifunza kuelekea michuano inayofuata. Unahisi kitu gani ambacho mliteleza?
Yaani kitu cha kujifunza, tuache kujiamini kwamba kwa Mkapa atoki mtu. Umeona eh? Yaani inatakiwa tujitume zaidi kama wanavyokuwa wanajituma Yanga. Yaani Yanga kiukweli wanacheza kitimu. Yaani ukimwangalia Bangala, ukimwangalia Dickson Job, ukimwangalia Mwanyeto, sijui Mwanyeto sijui, yaani kiukweli wako vizuri. Yaani wanajua kujiweka vizuri katika lango lao la kulinda. Ukimwangalia Mwanyeto alimsema sana sana, lakini sasa hivi amerudi kwenye fomu, yuko vizuri, anapokea mipira vizuri, anatoa pasi vizuri, sehemu za hatari, anajua hapa hatari, anabutua. Umeona? Inatakiwa tujifunze. Wanasimba tutaongea sana, tutasema sana, sisi ndio imeshatokea, viongozi wetu wameshasajili wachezaji ndio kama hao. Hapo tusubiri tu Mzunguko uishe huu, tusajili vyuma ambavyo vya kueleweka, sio kama hivi kila siku tunaletewa huyu tunaletewa huyu. Ukiangalia saa dogo unaweza ukasema kwamba katolewa yani katika timu ya Ndondo Cup. Yaani hafanani kabisa na Mdasili. Mdasili anacheza mpira mpaka nimeshangaa.
Kuliko sawa dogo.
Yaani amfikie hata kidogo. Leo Mdasili kacheza kama striker pale mbele. Na wewe ukimwangalia ametulia. Yaani timu ilitulia. Hapa kidogo alipotolewa tu wa nani wa Mazembe akaanza kusogea mpaka akapata lile goli moja. Kiukweli tujifunze wana Simba.
Kwa nafasi ambayo Simba ipo hapo, kwa nafasi ambayo nyinyi mpo, wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi yoyote, unaiona wapi kwenye hii michuano? Kuna nafasi tena kuweza kujirekebisha kupata chochote?
Kimeujiza tunaweza tukapata nafasi ya kusonga mbele na kufika robo finali, lakini kinachoniumiza mimi na ninacho wasiwasi nacho, baadhi ya wachezaji wetu wanaumia sana, kama Fili alikuwa yuko vizuri, anafunga magoli hivyo hivyo, yani majeruhi wengi. Kwa hiyo unakuta anasimama Boko kama Boko ndo striker wa kusimama. Sasa ukiangalia mashindano haya ni makubwa, wenzetu wanasajili wachezaji wakubwa, na hii ni mashindano haya, yaani unatakiwa uwe na wachezaji wenye revo kama michuano hii. Sasa ukiangalia Boko uwezo wake labda naweza kusema wa kuifunga Yefu, wa kuifunga labda Mbeya City, lakini kimataifa bado.
Lakini Yefu timu kubwa alimfunga Yanga.
Sawa, Yanga alifungwa, lazima timu ifungwe, ilikuwa siku yao ya kufungwa. So kama eti ndo uilinganishe Yefu uje uilinganishe na Laja, vitu vili tofauti.
Sawa, tunakupa kalamu kwenye klabu ya Simba. Tutolee baadhi ya wachezaji watatu ambao hawa unahisi kwa watufai, tufanye sajili zingine.
Pale wa kwanza Swadogo, huyo kiukweli mimi simkubali. Wa pili naweza nikasema nani huyu nani Abibu Kiombo sijui.
Habibu Kiombo.
Habibu Kiombo kwa sababu naona ana faida pale. Umeona? Boko naweza kusema kwamba abaki kwa sababu mzao. Angekopo nje na yeye angetoka. Umeona?
Lakini mpira unahitaji uzao, unahitaji mtu aisaidie timu yake.
Boko yani kiukweli Boko tu abaki tu, awe tu kama ni cheo chochote tu ampe, labda aende timu ya vijana, lakini kwa kumtoa Boko asitoke.
Palikuwa pana mvutano kwa hii wiki za hivi karibuni kati ya sajili za John Baleke na KENNEDY MUSONDA. Kwa mpira ambao umeutazama leo, credit unampa nani?
Credit naweza kumpa Musonda kwa sababu kafunga michuano mikubwa. Alafu ukiangalia yani jinsi ukimbiaji wake, anajua kujiweka sehemu nzuri katika lango. Umeona akipata mpira ana spidi, anajua kuangalia huku na huku, Maele yupo huku anatoa pasi. Umeona sasa huyu Baleke uchezaji wake ukimwangalia anacheza kama Fili, anataka ile kuchezea mpira, apige chenga, afanye hivi afanye hivi, lakini yule akishapata mpira yeye ni mwendo. Umeona pale wamelamba dumu.